Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Milcastylish na leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kusoma tape measure. Tape measure yenyewe ndo hii kama ambavyo mko mnaiona hapa hivi. Tape measure ina sehemu mbili za kusoma. Sehemu ambako namba ni ndogo ndogo kama ambavyo mko mnaziona hapa, hii ni sentimita, na ambako kwenye namba kubwa kubwa kama zinavyoonekana hapa, hii ni nchi. Kwa hiyo unapokuwa unatumia tape measure kumpima mtu au kusoma namba, unaweza ukaamua kutumia sentimita. Ina maana ukimpima mtu kwenye sentimita, ina maana hata wakati wa kukata inabidi ukate kwa kutumia sentimita. Na kama utatumia nchi, basi au wakati wa kumpima mteja na wakati wa kukata, basi utatumia kupima upande wa nchi. Mara nyingi tumekuwa tukitumia kupima upande wa nchi na si wa sentimita, lakini si kwamba hairuhusiwi kutumia sentimita, ni hapana, ni mazoea tu ya kutumia nchi badala ya sentimita. Tape measure ina urefu wa mwisho nchi 60 kwa upande wa nchi, na kwa upande wa sentimita inaishia 150 kama ambavyo mko mnaona hapa. Na mita moja inasoma kwenye 39 ama unaweza ukakadiria kwenye 40, na robo nchi inasoma kwenye 9 na robo tatu au unaweza ukakadiria kwenye nchi 10. Nusu mita inasoma kwenye 19 na nusu, kwenye 19 na nusu ama unaweza ukakadiria kwenye 20. Halafu na robo tatu inasoma kwenye 29 ama unaweza ukachukua hiyo 19 na nusu ama 20 ukaongeza 9 na robo tatu unapata robo tatu. Na mita nzima inasoma kwenye 39 ama unaweza ukakadiria kwenye 40. Tape measure nzima yote ina mita moja na nusu, yaani tape measure yote ina mita moja na nusu ambako inaishia hapa kwenye 60. Basi kuna kitu ambacho kinachanganya sana wakati wa kusoma tape measure, na hicho kitu ni his point ambazo zinakuwepo kwenye nchi ama kwenye sentimita, zinakuwepo kote kote, lakini tutakwenda kutumia kwenye nchi kwa sababu mistari inaonekana vizuri, kwa sababu namba ni kubwa kubwa. Unaweza kuona hii ni nchi moja, nchi mbili, nchi tatu, nchi nne mpaka nchi ya 60. Hapa kati, ngoja nisogee karibu. Naona kwenye hii nchi moja kuna huu mstari mrefu kabisa huu hapa katikati, huo ni nusu, yani ni nusu ya nchi moja kuja kwenye nchi mbili. Kwa hiyo kama ni hapa itakuwa ni nchi 1.5 au moja na nusu, mbili na nusu, tatu na nusu hivyo. Lakini pia hapa kati ukitoka kwenye huu mstari mrefu wa nchi moja kuja huu wakati wa nchi mbili huu kuna mstari moja, mbili, tatu. Kwenye hii mistari mitatu hapa kati kuna moja pia ni mrefu kuliko mingine. Hii ni robo. Kwa hiyo unaweza yani ni robo kumaanisha kwamba ni 0.225, 0.25. Kwa hiyo hapa ni 0.25, hapa ni 0.5, hapa ni 0.75 na hapa inakuwa kitu kizima. Kwa hiyo wakati wa kupima hii 0.25 ni robo na hii 0.5 ni nusu, hii 0.75 ni robo tatu. Kwa hiyo unaweza ukapima moja na robo, moja na nusu, moja na robo tatu, mbili hivyo. Kwa hiyo kama mambo labda upime 1.1, hizi zingine hapa kati utakuwa unazikadiria, labda 1.1 itakuwa hapa kwenye hii moja, 1.2 unaweza ukakadiria kabla ya kufika kwenye hii 0.25 kwa hapa pembeni. Kwa hiyo utakadiria hivyo, lakini muhimu zaidi kujua huu mstari ni wa kitu kizima, huu ni wa robo, huu ni wa nusu, wa robo tatu na huu wa kitu kizima. Hizo pointi ndo huwa zinasumbua zaidi wakati wa kusoma, lakini natumaini mmeelewa. Kama kutakuwa na swali au kitu chochote ambacho mngependa kujifunza, basi comment hapo chini. Comment yako nitaipitia na nitaifanyia kazi. Asanteni.